Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Huu ni mwezi wa Shaabani. Leo Shaabani ngapi kwa mwandani? Ha? 15. Ndio wale wanaohesabu kasmati riziki ndio wamefanya leo. Haya. Kwa hivyo tunatarajia Jumapili inshallah tutaifunga darsa kwa muda hii ya kupumzika tu kwa ajili ya kujipa nguvu. Tuanze Ramadhani, Ijumaa ya kwanza ya Ramadhani inshallah tutaendelea na darsa zetu kama kawaida. Kwa hivyo leo, kesho na kesho kutwa tunasoma siku tatu hizi. Lakini wiki zijazo hizo mbili tunaweza tukapumzika. Ni wiki moja tu na siku kidogo hivi. Alafu tutaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ijumaa ya kwanza Ramadhani tuko kwenye darasa kama kawaida, lakini itakuwa baada ya asri, haitakuwa baada ya magharibi. Tunakumbushana itakuwa baada ya asri, haitakuwa baada ya magharibi. Temu hizi watu hawajiwezi kufutari. Kwa hivyo inshallah taala. Na tunaendelea hivi vipi vitabu vyetu. Tunasoma nini? Riyadhus Salihin Ijumaa? Jumamosi tunasoma nini? Usulu, na Jumapili tunasoma Mustalah al-Hadith. Unataka kusema jambo?
Katika hizi siku ambazo tunafunga darasa, mtu akitaka kukuona aje wapi?
Ijtimai fuoni ndio niliko mimi. Kwa sababu na hata hizo darasa nyingine nategemea kuzifunga wiki hii pia. Kama itasogea kidogo Jumanne au Jumatano hivi mpaka Alhamisi nitakuwa nime. Haya. Mjomba yote mama tunajua sisi. Kwa hivyo insha Allah taala tumeelewana katika hayo. Basi twende. Tuko katika Riyadhus Salihina, kitabu hichi kilichoandikwa na Alimamu Nawawi rahimahullahu taala, na kwa kopi nilionayo mimi ni ukurasa wa 148, lakini sio lazima vitabu vyote viende sambamba katika kopi. Mlango tunaosoma babu wujubi amrihi ahlahu wa auladahu almumayyizina wa saira man fi ra'iyatihi bi ta'ati llahi ta'ala wa nahyihim 'anil muhalafati wa ta'dibihim wa man'ihim 'an irtikabi manihin anhu. Anwani refu kweli, kichwa cha habari kirefu sana. Mlango wa kupasa mtu kuiamrisha familia yake na watoto wake, almumayizina, wenye kutofautisha mambo, yani wale ambao kishafika umri wa kujua hili jema na hili baya. Wasaira man fi raiyati, na wote waliomo katika uchungo wake, katika uchungo wake. Raa yar'a manake ni mtu anayechunga wanyama, lakini anakusudiwa raia kama yeye ni kiongozi, wale anaowatawala, kama yeye ndo mkubwa pale, wale walio chini yake. Kwa hivyo hata meneja, mkurugenzi, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, akiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, rais, wote ambao wana mamlaka na chini yao kuna watu wanawaongoza, basi vile anatakiwa awaamrishe mambo mema na kuwakataza mabaya. Bitaati llahi, kumtii Mwenyezi Mungu Taala, wa nahihim, na kuwakataza anil mukhalafati, kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, wa taadibihim, na kuwafundisha desturi njema, wa man'ihim, na kuwazuia anirtikabi manhiyin anhu, kuliparamia lile lilokatazwa, yani kulitenda jambo lililokatazwa. Kwa hivyo huu wajibu wa kuamrisha mambo mema na kukataza mabaya si wa mtu mmoja au si watu wa aina moja tu, kwamba labda mashehe tu ndo kazi yao. Kila mtu kwa eneo lake anao wajibu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya, kila mmoja kwa eneo lake. Kwa hivyo mashehe eneo lao ni wakati wa kufundisha, wakati wa kusema, wakati wa kuhutubia, lakini vile vile katika familia kila mmoja, na huyu shekhe naye kwenye familia yake atakuwa na wajibu vile vile, kwenye mtaa hali kadhalika, kwenye ofisi hali kadhalika, kila mtu na eneo lake. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa'mur ahlaka bis-salati, na waamrishe watu wako kusali, wastabir alaiha, na vumilia juu ya jambo hilo la kusali, kwa sababu wakati mwingine sala inafanyika wakati wa uvivu, wakati wa mazingira magumu. Tunaiona sala ya alfajiri siku za baridi, hasa katika ile maeneo ya baridi kama hawa jamaa kule, ukipiga ukungu kwa kweli alfajiri mara hutoki. Ukungu ukipiga baridi kwa kweli alfajiri unaweza kuwa hutoki kwenda kusali sala ya alfajiri. Na ziko baadhi ya nchi Ziko baadhi ya nchi, hata katika baadhi ya nchi za Ulaya na nchi za Asia kunakuwa na baridi kali, alfajiri inakuwa na kishindo kweli. Kama Syria alfajiri inakuwa na kishindo kweli siku nyingine. Na hata sisi tuliokaa Madina pale, maana upepo wa Syria unafika mpaka Madina kwa baridi. Kuna maeneo baridi alfajiri pale mnawana kwa kweli, wakati mwingine kunyanyuka kuondoka alfajiri na kuyachezea maji. Ndio maana kuna mahita, kuna hivi. Ile alfajiri tu inakuwa ngumu kwako wewe mwenyewe mpaka ujikaze. Sikwambii familia tena. Na wakati mwingine hata hizi sala za usiku, za magharibi, za lishai, mvua, shida, njaa, kote kuna kwa hivyo inatakiwa subira sana katika kuendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine huna pesa na wakati wa sala umefika, kichwa kishaharibika, huna pesa, nyumbani kunatakiwa kitoweo na dhuhuri ishafika. Sala hii nayo inataka subira vile vile, Katika kufaa kwa unaendelea na ibada katika mazingira yote. Hata yule mwenye pesa wakati mwingine inaweza kuwa ile ile pesa inamsumbua asende kuswali. Kuna mahesabu hayajakaa sawa, kuna watu hawajalipwa, kuna mtu anamtarajia atakuja kumlipa mamilioni. Kwa hivyo katika maeneo ya shida na raha bado ibada inataka subira. Tumefahamiana? Wastabir alaiha, na vumilia kwa ajili yake. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, qu anfusakum, zikingeni nafsi zenu, wa ahlikum, na jamaa zenu, nara, na moto. Na tunatafsiri qu, kingeni, ingawa wako wazee wetu wa zamani waliosema qu, okoeni. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na familia zenu, naran, dhidi ya moto, ziokoeni. Lakini mimi napenda kusema zikingeni kuliko kusema ziokoeni. Hatupingani sana kwenye tafsiri, kwenye matumizi tu ya maneno. Kuokoa mara nyingi manake ni kitu kishaingia ndani ya tatizo. Meli ilizama, abiria wakaokolewa. Umenifahamu? Kwa hivyo kuokoa inakuwa tayari mshaingia kwenye tatizo, ndio mnakwenda kufanya rescue mission, utaratibu wa kuokoa watu. Lakini kukinga manake unazuia jambo lisifikie kwenye matatizo. Sasa tuokoe au tukinge? Manake kama kuokoa ni kwamba jambo lishaharibika. Kwa hivyo Kiswahili kilichonyooka ninachokipenda mimi na siwapingi waliotangulia, lakini una bora kusema kingeni kuliko kusema okoeni. Na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu asema waqina adhaban nar, na tuokoe na adhabu ya moto au tukinge na adhabu ya moto. Tukinge na ile waqaya wiqaya, manake kukinga, kinga. Prevention is better than cure. Alwiqayatu khairu min at-tibb, kukinga ni bora kuliko kutibu. Kwa hivyo kinga ndio bora. Qu anfusakum, zikingeni nafsi zenu, wa ahlikum, na familia zenu, nara, na moto, zisije zikaingia motoni. Kwa hivyo inaonekana kuwa sio wewe tu ujikinge na moto, na familia yako unaikinga. Sasa unaikinga vipi? Unaikinga kwa kuiamrisha mema na kuikataza na mabaya, na kuyasimamia yale mema yafanyike na kuyaepusha yale mabaya yasitendeke. Ndio kukinga kwenyewe huko, hakuna namna nyingine yote. Kwa hivyo aya iko wazi katika kutukabidhi sisi jukumu, kwa sababu imesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini. Kwa hiyo tumeingia sote hapo Waislamu. Baada ya kuweka aya hizi mbili kama utangulizi, na kwa mtu anayetaka kutengeneza hutuba ya Ijumaa au mawaidha yote yanayohusu mada hii, kesha muongoza. Angalau aya hizi mbili zimemuongoza, na ziko nyingine nyingi katika Qur'ani ukizitafuta zitakusaidia, lakini hizi mbili zimekuwa muongozo. Anakuja na hadithi ya kwanza kabisa, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala akhadha al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma tamratan min tamri sadaqati faja'alaha fi fihi faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kukh kukh irmi biha ama alimta anna la na'kulu sadaqa muttafaqun alayhi wa fi riwayatin inna la tahillu lana as-sadaqa wa qawluhu kikh kikh يقال بإسكان الخاء ويقال بكسرها مع التنوين، وهي كلمة زجر للصبي عن المستقذرات، وكان الحسن رضي الله عنه صبيا. Hadithi ya kwanza kabisa aliyoiweka ni hii hapa, inayotuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mzazi, kama mlezi wa familia, kama baba na babu, alifahamu wajibu wake kuwaepusha watu wake, kuwakinga watu wake wasifanye makosa, na kuamrisha mema na kuwakataza mabaya.
Kasema hivi kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, amesema akhadha al-Hasan, alichukua al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma, Mungu amwiradhi huyu al-Hasan na amwiradhi Ali babake, kwa sababu wote ni masahaba. Ali ni sahaba na al-Hasan pia ni sahaba kwa kauli iliyo sahihi, kwa sababu amemkuta Mtume sallam na anamkumbuka babu yake kama huyu ni babu yake, na anakumbuka maneno aliyoambiwa na babu yake, kwa hivyo ni sahaba, na babake bila shaka ni sahaba, ndio maana radhiallahu anhuma. Ingawa kama tulivyosoma kwenye mustalah wa hadithi, wako baadhi ya wanazuoni wanaona Al-Hasan na Al-Husaini si katika masahaba, kwa sababu walikuwa wadogo sana alipokufa Mtume, kumbukumbu zao si za kutegemewa sana, na hasa Husain. Al-Hasan kidogo wanaweza wakavumilia, lakini wanazuoni wengi wanawatia katika orodha ya masahaba kwa sababu wamemkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, radhiallahu anhuma, Mungu amwiradhi na babake. Alichukua nini? Tamratan, tende moja, min tamri sadakati, katika tende zilizokuja kwa ajili ya sadaka. Mtume sallam alikuwa anapelekewa pale sadaka, anapelekewa zaka, zinakaa kwake, alafu anazisambaza kwa maskini. Sasa unajua mbwa kitoto, zimekuja tende, kaenda akachukua tende moja anakula. Faja'alaha fi fihi, akaiingiza kwenye mdomo wake, kuonesha kwamba alikuwa mdogo huyu. Umenifahamu? Hajasubiri kuambiwa nenda kachukue tende, kale tende, kafanyeje. Unajua watoto walivyo, kimekuja kitu yeye anaingia tu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema kukh kukh. Hapa kwangu kafu imetiwa dhumma, kukh kukh kwa hapa mwanzo. Kwa nini imeandikwa vipi? Kikh kikh au kukh kwa dhumma, kakh. He, wengine dhumma eh? Nakwambia iko kukh, iko kakh, iko kikh, zinakuja tatu, lakini zote manake tema tema, ile pwa pwa, kama vile anamwambia pe pe pe. Yani ni neno la kuonesha kumwambia mtoto mdogo ateme alichokitia nini mdomoni. Ndio neno hili eh? Si lugha ya kumwambia mtu mzima hii. Kwa mtu mzima koh koh kekh kekh, ni kama kumwambia mtu mzima us si adabu eh? Chup, Wahindi wasema chupkar, nyamaza, chup eh? Us. Hii huwezi kumwambia mtu mzima us, kelele, maana anaambia mtoto mdogo, mtu anayedogeshwa. Kwa hivyo maneno ya kuambia watoto wadogo kukh kukh au kikh kikh au kakh kakh, ile kafu inaweza kuwa na irabu tofauti. Irmi biha, itupe. Ma ama alimta, hujajua anna, kwamba sisi masharifu la naakulu sadakata, hatuli sadaka. Sisi hatuli sadaka, yani yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia yake hawali sadaka. Lina mjadala mrefu jambo hili kwamba ni mtume tu na familia yake au kila mwenye damu ya mtume naye asile sadaka. Lakini hapa akasema inna, sisi la naakulu sadakata, hatuli sadaka. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Wa fi riwayatin, na katika mapokeo mengine, inna la tahillu lana sadaqa, hakika sisi si halali kwetu sadaka. Ile moja akasema hatuli sadaka, nyingine akasema si halali kwetu nini sadaka. Haya. Wa kauluhu, na aliposema kikh kikh, sasa huku kwangu kantilia kisra kwenye kiafu. Kule kule mwanzo kasema kakh kakh, na wengine kasema kukh kukh, eh? Hapa kasema kikh kikh. Yuqalu, inasemwa biiskani alkhai, kwa kutia sakna khe, kikh au kakh au kukh. Wa yuqalu bikasriha, na vile vile inasemwa kwa kutiwa kisra maa tanwini, pamoja na tanwini, kikhin kikhin kikhin, pia inatamkwa hivyo. Inaonekana pana malafudhi mengi katika kutamka. Hii wa hiya kalimatu zajrin, na hili neno la kukemea, lisabii, kwa ajili ya mtoto mdogo, anil mustakdharati, kwa vitu vichafu vichafu. Wa kana al-Hasan radhiyallahu anhuma sabiyan, radhiyallahu anhu kasema hapa, na al-Hasan Mungu amwiradhi, wakati huo alikuwa mtoto mdogo. Lakini somo liko haliko kwenye hawali sadaka wanakula sadaka. Hili limejitokeza by the way tu, liko katika mtoto kumkataza jambo. Na huyu Mtume salam ni babu na yule al-Hasan ni mjukuu. Kwa hivyo unatakiwa umkataze lile lisilotakiwa asilifanye. Ndio hoja inayojengwa katika hadithi kwa mujibu wa mtiririko wa mlango wa mwandishi wa kitabu, lakini ukiiachia itazua mambo mengi zaidi ya kuyazungumza. Wa an Abi Hafs, na kutoka Abi Hafsi Umar ibn Abi Salama Abdullah bin Abdul Asad rabibi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa kambu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabib ni mtoto wa kambu, akiwa mwanamke Rabiba kwa te mwisho unasimama kwa kuwema Rabiba, na akiwa mwanamume Rabib kambu. Warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf. Sura gani hiyo tulabu ilmi? Sura Nisa eh? Sasa Rabaib kambu, Zarabib ni mtoto wa kambu, na mwanamke Rabiba. Mtoto wa kambu tunasema mtoto wa kufikia, yani umemuoa mama yake lakini alizaliwa na mume mwingine, yule ndio mtoto wa nini? Wa kambu. Tumefahamiana eh? Inaitwa kambu ile. Lakini ile neno kambu katika Kiswahili tena lina maana ya ziada. Maana nyingine nkongwe kambu nini? Toto la mgomba. Watu wa kwetu kule, ule mgomba alafu unazaa mtoto mwingine hapa pembeni pia anaitwa nani ule? Kambu. Na wengine wanamuita vipi? Shamba huko kwenye mnahitaji kambu au mbotea. Inaitwa pia mbotea ile. Toto linaitwa toto la mgomba, inaitwa kambu, inaitwa mbotea pia, inaitwa mbotea, liko jina hilo. Kiswahili kingi hiki. Haya, twendeni. Kwa hivyo kambu, huyu alikuwa ni kambu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huyu unamuona jina lake Umar bin Abi Salama. Umar bin Abi Salama. Na Mtume salam alimuoa Ummu Salama baada ya kufiwa na mumewe Abu Salama na kumaliza eda, akamkuta mtoto huyu yupo vile vile katika watoto wake. Tumefahamiana? Kwa hivyo huyu jina lake ni Umar bin Abi Salama, ambaye mama yake Ummu Salama akaolewa na Mtume salam baada ya babake kufa na eda kumalizika. Kwa hivyo akalelewa na Mtume kama mtoto wa kambo. Imefahamika vizuri hapo eh? Haya. Qala, kasema hivi, kuntu ghulaman, nilikuwa kijana mdogo wa kiume, fi hajri au fi hijri. Kwa hiyo imeandikwa ha au hijri bifatil ha. Hakuna mahali imeandikwa fi hijri katika Kisra, hakuna eh? Haya, fi hajri Rasulillahi, katika hifadhi ya Mtume sallam au uzio wa Mtume sallam. Hifadhi maana yake nini? Maana yake sasa analelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika malezi ya Mtume sallam. Wakanat yadi, na ulikuwa mkono wangu, tatishu fi safati, unanyakua nyakua katika sahani wakati wa kula. Kikiletwa chakula hivi kwenye sinia, kama naona mbatata, kiazi mbatata kiko mbali na kikubwa, napeleka kule, nachukua kule kiliko. Ikiwa kuna nyama iko upande wa mzee, nachukua kule upande wa mzee. Yani mimi situlizi mkono pale palipokuwa mbele ya sahani yangu, ambayo zilikuwa ni desturi mbaya katika malezi eh? Unatakiwa ule pale pale mbele yako, usipeleke peleke mikono huko. Lakini na wazee nao wanatakiwa na huruma, wakiona upande wako hauna vitu vya kutosha wakusogezee, lakini wao hawasogezi, wanakuja unapiga pale pakavu vitu vyote kule wao, ndio inapelekea mtoto kuwa na tamaa ya kusogeza mkono upande wa pili. Kwa hivyo tatishu ulikuwa unaranda randa, unazunguka, au neno zuri unanyakua nyakua. Ule mkono wangu unanyakua nyakua, fi safati, katika sahani au sinia. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema, ya ghulam, we kijana we, ya ghulamu, kwa dhumma moja tu, kwa sababu ni nakira maksuda katika nahwu. Nakira ikiwa maksuda inakuwa mabniu ala dhammi. Ya ghulamu, kijana we, samillah, piga bismillah kwanza. Inaonekana hata hiyo bismillah ilikuwa haisemi eh? Wakul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia. Inaonekana alikuwa anatumia mikono yote miwili katika ile nyakua nyakua eh? Huku tonge nyama tonge batata eh? Nitonge nyama baba tonge batata, kama nyama kono hii batata kono hii eh? Anapeleka tu huku na huku na huku. Tonge nyama tonge batata eh? Kama nyama kono hii batata kono hii eh? Vipi mambo haya eh? Kwa hivyo akamwambia samillah, mtaje Mwenyezi Mungu, sema bismillah taala mtukufu. Wakul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia. Wakul, na kula mimma yalika, kilicho mbele yako. Usisogee ule upande wa watu wa Watu wazima kula kilicho mbele yako, sivamie maeneo ya wengine. Famazalat, basi anasema ikaendelea tilka tabia ile, timati, ikawa ndo ulaji wangu. Timati yani aina ya kula kwangu, ndo ulaji wangu. Baada ya hapo, tangu nilipopewa mwongozo ule, ikawa nakula kama vile alivyomfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim hadithi. Tatishu manake nini? Taduru fi nawahi safhati, unazunguka katika pande zote za sahani, ule mkono unanyakua kila mahala, unapiga survey, wapi pana mambo mazuri unachukua. Amekuwa engineer huyu, anakagua viwanja kiboko. Lakini somo la hadithi liko kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mwongozo wa kula chakula, kamfundisha mtoto wake wa kambo. Tumefahamiana vizuri hapo. Kwa hivyo malezi na watu wazima kuwafundisha watoto wadogo namna ya kula, namna ya kuishi na adabu nyinginezo. Hadithi inayofuata, wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi wal-rajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi fakullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi muttafaqun alayhi. Hadithi hii inasema kutoka Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, Mungu amradhi yeye na babake, qala, kasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema hivi, kullukum ra'in, nyote nyinyi wachungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na nyote mtaulizwa juu mlivyovichunga. Maanake nyote ni wasimamizi na mtaulizwa mlisimamia vipi wale mliotakiwa kuwasimamia. Nyinyi nyote ni masupervisors, mtaulizwa mlifanya supervision yenu vipi, mlisimamia vipi watu wenu katika mambo yenu. Nyote, hakuna mtu atakayekimbia. Sasa anafafanua, al-imamu ra'in, kiongozi ni mchungaji au msimamizi, wa mas'ulu, na ataulizwa an raiyati, kwa anachokisimamia. Na hapa hakusudii imamu wa msikiti, anakusudia imamu kiongozi wa jamii yoyote ile katika uongozi, ndio anayekusudiwa hapa. Lakini hata imamu wa msikiti ataingia kwa eneo lake lile la msikitini, lakini kila kiongozi hapa anaingia katika maana ya nini? Ya imam. Kwa hivyo kiongozi ni mchungaji na ni msimamizi wa watu wake, ataulizwa kuhusu raia wake, yani wale anaowachunga. Warajulu ra'in fi ahlihi, na mwanamme ni msimamizi katika familia yake. Wa mas'ulun an ra'iyati, na ataulizwa kwa wale anaowachunga au anaowasimamia. Walmar'atu, na mwanamke pia ra'iyatun, ni msimamizi mchungaji, fi baiti zawjiha, katika nyumba ya mumewe. Wa mas'ulatun, na ataulizwa an ra'iyatiha, juu ya uchungaji wake, kwamba mume kaondoka, vitu vya ndani vya jikoni viko vipi, eh? Sio anaazima azima vyombo vilionunuliwa kwa thamani havirudi. Ikiletwa sukari ya kutosha kupanga, anaanza kuwatangazia majirani, anagawa. Ukija unga mwingi ndo anafanya kaimati mpaka zinaoza. Yeye naye vile vile asimamie mambo ya ndani. Ataulizwa kasimamia vipi utawala wa ndani, wizara ya mambo ya ndani kakabidhiwa yeye, yakiharibika mambo na yeye ataulizwa. Mapazia machafu mpaka wanakuja wageni wanakusengenyeni, yeye hajasimamia kufuliwa mapazia yale, choo kinanuka. Analo eneo lake la utawala, kwa hivyo naye alisimamie haya, naye ataulizwa. Walkhadimu, na mhudumu mtumishi, ra'in ni mchungaji msimamizi, fi mali sayyidi, katika mali ya bwana wake mwenye kuimiliki mali ile. Wa mas'ulun an ra'iyati, na ataulizwa juu alichokichunga alichokisimamia. Mwisho anarudia kwa kusema, kwa hivyo basi, fakullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, nyote nyie ni wasimamizi na mtaulizwa kwa kile mnachokisimamia. Muttafaqun alayhi. Kwa hivyo asijitoe mtu katika jukumu hili akafikiri kuwa dhamana ni ya mtu fulani tu. Kila mtu na dhamana yake katika eneo lake, ataulizwa kwa eneo lake na kwa dhamana yake. Kama eneo lake dogo ndo hilo, kama ni kubwa kwa ukubwa wake, kila mmoja kwa dhamana yake. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muru auladakum bisalati wa hum abna'u 7 sinina wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 10 wafarriqu bainahum fil madaji'i. Hadithun hasanun rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan.
Na kutoka kwa Amri bin Shuaibi, kutoka kwa baba yake Shuaibi, kutoka kwa babu yake ambaye ni Amri tena, radhiallahu anhu, Mungu amwiradhi huyo Amri wa mwisho ndio sahaba. Qala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, muru auladakum bisalati, waamrisheni watoto wenu kusali, wa hum abnau sab'i sinina, na hali ya kuwa wao ni watoto wa miaka 7. Mtoto akifika miaka 7 apewe amri ya kusali, na umfuatilie, umkague, umesali wewe? Hata kama huji naye msikitini alfajiri kwa mfano, kutokana na hali yake, pengine anapumu, anahoma, ana nini, huji naye msikitini kwa sababu msikitini pengine ni mbali, au wewe ukisha kutoka msikitini hurudi nyumbani tena, unakwenda zako. Kwa hivyo na kumrudisha usiku ule itakuwa kazi mathalan, lakini ufuatilie. Ukitoka amkeni, salini, mimi nakwenda zangu. Na ukirudi, kama ukurudi asubuhi urudi mchana, vipi alfajiri ilipokuwa mcheni mlisali? Unamuuliza mama, walisali au walirudi kulala? Na lazima ufuatilie, wajue kuwa wanakaguliwa hawa, wamepewa amri ya kufanyaje? Ya kusali. Wadhuribuhum alaiha, na wapigeni kwa kuiacha, alaiha, kwa kuiacha hiyo sala. Wa hum abnau ashirin, na wao wakiwa watoto wa miaka 10, wakiacha kusali watiwe adabu kidogo, zile adabu za mafunzo, sio adabu za kukomoa kwamba apigwe bakora mpaka ashindwe kukaa kitako, kafanya malengelenge kwenye makalio. Sio hiyo. Atiwe adabu kiasi cha kujua kuwa adabu hii ndio ipata ni kwa sababu ya kuacha nini? Kusali. Wafarriqu bainahum fil madaji'i, na muwatofautishe baina yao katika malalo, wasilale tena kitanda kimoja mwanamke na mwanamme washafika miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji, watofautisheni baina yao katika malalo, wasilale pamoja wanawake na wanaume. Wanawake wanalala mbali na wanaume wanalala mbali. Hata nyie wenyewe tena msilale pamoja na watoto eneo moja, chumba kimoja usiku. Anaweza kuamka akashuhudia mechi na mambo kama hayo, lazima mwatofautishe. Hadithun hasan, hadithi ni njema. Rawahu Abu Dauda, kaipokea Abu Dauda bisnadin hasanin, kwa mlolongo ulio mzuri. Wa an Abi Thurayata Sabrata ibn Ma'bad al-Juhani radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam allimu as-sabiyya salata li 7 sinina wadribuhu alayha ibn 10 sinina. Hadithun hasanun rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan wa lafdhu Abi Dauda muru as-sabiyya bisalati idha balagha 7 sinina. Ndio hadithi inayofunga mlango huu tulioanza. Wa an Abi Thurayata, na kutoka kwa baba Thuraya Sabrata ibn Ma'bad al-Juhani, jina lake Sabra huyu, lakini ni jina la mwanamume ile Sabra, mwanamume. Usije ukajaribu kumuita mwanao jina hilo. Watu kwetu huku Sabra ni jina la mwanamke kwa sadi, na hata Waarabu nao Sabra kwa sadi, lakini hatutofautishi Waswahili baina ya sadi na sin, wote tunaita tu Sabra Sabra. Ukimwita Sabra huyu ataonekana kuwa ni mwanamke, lakini huyu ni mwanamume. Ibn Ma'bad al-Juhani, Ibn Ma'bad bin Ma'badi al-Juhani, kabila yake al-Juhani, radhiyallahu anhu, Mungu amradhi, qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam kasema, allimu sabiya, mfundisheni mtoto salata kusali li 7 sinina, akifika miaka 7, wadhribuhu alaiha, na mpigeni kwa kuiacha, ibna 10 sinina, akiwa mtoto wa miaka 10. Na nimesema pigo pale ni adabu, sio pigo la kumjeruhi, kumuonesha tu kwamba jambo hilo ulifanya silo. Na mapigo yako mengi, yako ya kisaikolojia, kumpunguzia zawadi, kumpunguzia safari zile za kufurahi, kumwambia wewe hutaki kusali, basi sikukuu utakwenda siku moja tu, uende siku zote. Ah, basi baba nitasali. Kwa hivyo ile namna, sio lazima bakora, utatumia saikolojia yote ya kumtia adabu ili ajue kuwa na wajibu wa kufanyaje, wa kusali. Hadithun hasanun, hadithi nzuri. Rawahu Abu Daud, akaipokea Abu Daud wa Tirmidhi, waqala, na akasema hadithun hasan, hadithi ni nzuri. Wa lafdhu Abi Dauda, na tamko alilopokea Abu Daud, muru sabia bisalati, mwamrisheni mtoto mdogo asali, idha balagha 7 sinina, atakapofikia miaka 7. Hiyo ilikuwa habari za kusimamia familia na watoto. Babu haqi ljari walwasiyati bihi, walwasiyatu bihi, mlango wa haki ya jirani na kuhusiwa kumfanyia mema jirani. Nalo hili ni katika eneo ambalo tumedhoofika kweli sasa hivi Waislamu. Lile la malezi kule ndio usiseme. Wengi wetu tunaharibu kwenye malezi, lakini pia na yako maeneo mengine yametoka nje ya uwezo wetu, kwa sababu kuna vitu vingine vinatuzidi sisi. Kuna mitandao, kuna vyombo, kuna mitaa.
Kuna mambo ya nje ambayo unajaribu kweli kudhibiti, lakini huwezi kutawala kila kitu. Mengine yametuzidi uwezo. Lakini eneo ambalo ukilichambua kwenye malezi, kuna maeneo hatufanyi vizuri. Na hili la jirani nalo hali kadhalika, kuna maeneo tuna matatizo. Lakini wacha tuende nalo. Mlango wa haki ya jirani na kuhusiwa kumtendea wema. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari dhil junubi was sahibi bil jambi wa ibnis sabili wama malakat aymanukum. Aya inajulikana, maarufu, mashuhuri sana sana sana. Waabudullaha, na muabuduni Allah Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe yeye na jambo lolote. Wabilwalidaini, na wazazi wawili, ihsana, mwafanyie wema kadiri mnavyoweza. Wabidhil qurba, na kwa yule mwenye ukaribu na wewe, jamaa yako pia umfanyie wema. Isiwe unafanyia wema watu wa mbali halafu wale wanaokuhusu unawaacha. Hapana, hiyo imezungumzwa pia. Wabidhil qurba, na jamaa zako wa karibu wafanyie wema. Waliyatama, na mayatima hata kama hawakuhusu, ukishajua ni mayatima wafanyie wema. Walmasakini, na maskini kwa ujumla wao wafanyie wema. Waljari dhil qurba, na jirani mwenye ukaribu, kwa sababu zamani watu vijijini wanaoana wenyewe kwa wenyewe, anakuwa jirani yako na wakati huo ndugu yako. Kwa hivyo yule jirani mwenye ukaribu, yani jirani na ni jamaa yako. Halafu waljari aljunubi, na jirani wa ubavu tu, yani jirani yako hata kama hakuhusu. Yule wa mwanzo ni jirani anayekuhusu katika ukoo, huyu jirani hata kama hakuhusu anaitwa jirani wa ubavu tu. Yani mimi nimejenga hapa na yeye kajenga hapa, mimi nimekodi hapa na yeye kakodi hapa, mimi nimehamia hapa na yeye kahamia hapa, mimi nimefungua biashara hapa na yeye kafungua biashara hapa, anakuwa jirani wa kawaida yule. Wasahibi biljambi, na rafiki vile vile wa ubavu wa upande mmoja. Manake rafiki gani? Rafiki mliyekutana kwenye safari mkakaa siti moja, yeye kakaa hapa ukakaa hapa, au mmekwenda kusoma kozi darasani, akakaa kiti hichi, wewe ukakaa kiti hichi. Huyu naye rafiki yako, lakini amekuja kwa kitu kimoja tu kilikuja kukutanisheni pale mara moja kwenye kozi ya masomo, kwenye safari, yule mkakaa kwa kitambo hivi, tayari yule ashakuwa tena naye ni mwenzako, lazima umtendee nini? Umtendee wema. Wabni sabili, na mwana wa njia, yani mtu aliyeharibikiwa katika safari, naye umsaidie, umfanyie wema. Wama malakat aimanukum, na kilichomilikiwa na mikono yenu ya kulia. Kwa zama zile ilikuwa ni watumwa, sasa hakuna tena watumwa, na watumwa wenu vile vile mwafanyie nini? Mwafanyie wema. Huko mfanano kidogo siku hizi na wale wanaofanya kazi za majumbani, nao wafanyiwe wema, kwa sababu wanafanya kazi katika nyumba za watu. Lakini nako kuna eneo moja lenye changamoto sana, kwa sababu ziko kesi watu wanaibiwa kwa msaada wa wale wanaofanya kazi kwenye majumba, wanatoa msaada kwa wahalifu. Kuna watu washapoteza roho zao, lakini imebainika kwamba wale wafanyakazi wa ndani nao wanakuwa ni msaada. Na wakati mwingine unaandaliwa mkakati wa muda mrefu, hasa unapenyezewa mfanyakazi wa ndani kwa muda mrefu, lakini liko jambo linatafutwa, pengine wanatafuta siri zako, pengine wanatafuta mambo yako. Kwa hivyo ni eneo lenye changamoto kwelikweli, sasa hivi bado lipo. Lakini pia na kwa upande wa pili yako maonevu wanaotendewa wale wafanyakazi wa ndani. Kwa hivyo pande zote mbili kuna changamoto, lazima liangaliwe vizuri. Nalo ni eneo moja gumu sana katika ulimwengu wa. Baada ya kuziweka aya hizo kwenye ufunguzi wa mlango, anakuja wa an ibn Umara wa Aisha radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta dhanantu annahu sayuwarrithuhu, muttafaqun alayhi. Na kutoka kwa Abdullah ibn Umar na Aisha radhiallahu anhuma, Mungu awe radhi wote wawili. Na bora angesema anhum kwa sababu na Umar bin Khattab katajwa kwa jina lile la Ibn Umar, kwa sababu ni Abdullah bin Umar na Aisha wameshakuwa masahaba wangapi? Watatu. Radhiallahu anhum, Mwenyezi Mungu awe radhi wote watatu, Abdullah na babake Umar na bibi Aisha. Qala, wamesema hawa watu wawili Abdullah bin Umar na Aisha. Kama tunavyojua bibi Aisha ni mtoto Wa Abu Bakar radhiallahu anhu, na ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunajua Abdullah bin Umar ni mtoto wa Umar ibn Khattabi radhiallahu anhuma, yeye na babake, na kwamba dada yake huyo Ibn Umar Abdullah ni Hafsa ambaye pia aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akawa shemegi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kubwa kuliko yote, Abdullah bin Umar akahamia kwa dada yake Hafsa, akawa anaishi ndani ya nyumba ya bibi Hafsa, ambamo ndimo anapokuja akalala Mtume sallam siku ambazo zamu yake kulala kwa bibi Hafsa. Kwa hivyo Abdullah bin Umar anakuwa mtu wa karibu kwa Mtume sallam kwa ushemegi, si kwa sababu ya baba yake Umar ibn al-Khattab. Kwa hivyo Abdullah bin Umar na Aisha radhiallahu anhuma wamesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam alisema, ma zala Jibrilu, ameendelea Jibrilu yusini, ananipa wasia biljari, kumtendea wema jirani, hatta dhanantu, mpaka nikadhani annahu sayuwarithuhu, kwamba huyu Jibrili atamrithisha huyu jirani, atakuja ampe haki ya mirathi nikifa, kwa vile anavyonihusia katika mambo ya nini, ya jirani. Kwa hivyo Mtume sallam anaonesha kuwa Jibril alikuwa anaweka msisitizo sana jirani, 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 mpaka nikafikiria siku moja asije akasema huyu kwamba jirani tena arithi. La, kazidi analingangania sana. Inaonekana lilikuwepo tatizo kubwa katika jamii wakati ule, majirani kuto kukaa vizuri. Tumeelewana? Majirani kuto kukaa vizuri. Kwa hivyo likaja kwa msisitizo mkubwa lile jambo, linasisitizwa na kuhusiwa na Jibrili. Mwenyezi Mungu anasema kaeni vizuri na majirani, kaeni vizuri na majirani, kaeni vizuri na majirani. Kwa dunia leo nafikiri ujirani ungetanuka, ingekuwa jirani wa nchi na nchi. Maana sasa hivi duniani tatizo letu ujirani wa nchi ndio mgumu sasa. Nchi kuwa jirani na nchi nyingine. Maana ile mipaka sio ujirani baina ya nchi na nchi. Tunafanyiana mambo mengi, kwa nini yanatokea Ukraine huko ni nini? Si mgogoro wa ujirani pia. Kwa vina vita vinatokea siku hizi kwa ujirani wa nchi na nchi. Lakini nani anakuja katika maana ya jirani? Maana ya jirani sichukuliwe tu nyumba na nyumba. Na nchi na nchi nazo si jirani. Ndio maana nasema nchi jirani hapa. Kwani Ukraine na Urusi si nchi jirani? Na mwanzoni zilikuwa nchi moja. Haya, twendeni. Kwa hivyo yote hayo yanajitokeza. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala, na kutoka Abi Dharr Mungu amradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam amesema, ya Aba Dharr idha tabakhta marakatan fa akthir ma'aha wa ta'ahad jiranaka, rawahu Muslimun. Wa fi riwayati lahu an Abi Dharr qala inna khalili sallallahu alaihi wasallam awsani idha tabakhtu marakatan fa ukthir ma'aha thumma anzur ahla baitin min jirani thumma anzur fa akthir ma'aha thumma anzur ahla baitin min jiranika fa asibhum minha bima'ruf. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inamuelekeza sahaba Abi Dharr. Kutoka Abi Dharr mwenyewe Al-Ghifari radhiallahu anhu amesema, kasema Mtume sallam, ya Aba Dharr, ewe Aba Dharr. Na tuliwahi kusema Abu Dharr ni Mwarabu Bedui kimsingi. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ni watu ambao walikuwa wanaishi zaidi majangwani, na ni watu ambao wana roho ngumu kweli kweli. Kwa hivyo wanajaribu kumpunguza ule ubedui wake. Tumeelewana eh? Akae na watu vizuri. Anamwambia ya Aba Dharr, idha tabakhta marakatan, utakapopika mchuzi, fa akthir ma'aha, fanya wingi maji yake, wataahad, nazoea kumpa jirani ka jirani yako. Tabia zao ilikuwa mtu kama ana nyama ya kutosha anapika mchuzi kidogo ale yeye tu. Na tatizo kubwa linakuwa michuzi, sio mikate kwao. Mikate inakuwepo mingi imekaa ndani, kinachokosekana michuzi. Kama sisi tatizo kubwa ni kitoweo. Wali, unga wa muhogo, ugali vinaweza kuwepo. Tatizo kubwa kinakuwa ni nini? Kitoweo. Kwa hivyo ufanye mwingi kidogo ili umpe na jirani yako. Punguza roast ili siwe zito sana, ili na jirani yako afanyeje? Apate. He, hatari. Rawahu Muslimun, kaipoka Muslim. Wa fi riwayati lahu an Abi Dharr qala, na katika mpokezi mwingine kwa Abi Dharr kasema, inna khalili, hakika kipenzi changu sallallahu alaihi usani kanihusia, idha tabakhta marakatan, utakapopika mchuzi, fa akthir maaha, fanya wingi maji yake, thumma ndhur, kisha tazama, ahla baiti min jiranika, watu wa nyumba katika majirani zako, fa asibu mina, wape kidogo katika huo, bima'rufin, kwa wema tu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: يا من يا رسول الله؟ قال: الذي لا يأمن جاره بوائقه. متفق عليه. وفي رواية لمسلم: لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. البوائق الغوائل والشرور.
Kutoka Abi Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, wallahi la yu'minu, naapa kwa Mungu hana imani. Wallahi la yu'minu, naapa kwa Mungu hana imani. Wallahi la yu'minu, naapa kwa Mungu hana imani. Kasema mara tatu. Qila, pakasemwa na masahaba, man, nani huyo asiyekuwa na imani ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu? Qala, akasema, alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqahu, ni yule ambaye hana amani jirani yake na majanga ya mtu huyo. Hana imani jirani yake na majanga ya mtu huyo, kwamba nalala sijui usiku kama hatozua jambo huyu, leo sijui kama jua litawahi kuzama bila kuleta kituko huyu. Tumefahamiana? Yaani yeye akiingia zogo, akitoka zogo, mara karusha nazi, mara karusha jiwe, mara kagonga mlango, mara kafanya fujo gani, chochote kitakachokuwa, mara katukana, hata kama ni yake mwenyewe ndani ya nyumba, anaudhi nani? Jirani yake. Achilia mbali yale mambo mengine tena yakitokea. Wamekuja askari, ngongo ngongo, samahani sana, tunamtafuta mtu fulani katika mtaa huu. Itakuwa anaingia nyumba hii hapa, maana nyumba hii ndio wanaingia watu hata siwajui. Hebu nende ni huko. Yaani yeye kazi yake kushakizia, kutomeza tu, kila jambo baya analipeleka kwa jirani yake. Kwa hivyo jirani hana amani na majanga ya mtu huyu, basi huyo hajaamini. Albawaiqu alghawailu washururu, majanga na mambo ya shari. Wa anhu, na kutoka kwake, qala, akasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam, ya nisa almuslimati la tahqiranna jaratun lijaratiha walau firsana shatin, muttafaqun alayh. Hadithi hii tumeshaisoma katika milango iliyotangulia kama mtaikumbuka. Ana kutoka kwake tena Abi Huraira kwamba Mtume sallam amesema, ya nisa almuslimati, enyi wanawake Waislamu nyinyi. Na hii inatuthibitishia kuwa Mtume sallam alikuwa na tabia ya kuzungumza na wanawake wakati mwingine. Na wakati mwingine wanakusanyika wanawake, anazungumza nao kama anakuwa na mtu mmoja tu au wawili tu katika masahaba wanaume aliokuwa nao, lakini aghlabu unakuwa eneo limejaa nini? Wanawake, kwa sababu kuna mambo mengine yanawahusu wao peke yao. Na wakati mwingine anakuwa yeye tu na mmoja katika wake zake au baadhi ya wake zake, basi anazungumza na wanawake. Lazima kuwe na utaratibu wa kusema nao mambo yao yanawahusu wao peke yao. Sasa hili inaonekana kaliona zaidi linatokea upande wa nani? Wa wanawake. Akasema, ya nisaa almuslimati, enyi wanawake Waislamu, la tahqiranna jaratun, asidharau hata siku moja jirani, lijaratiha, kumdharau jirani yake, jirani mwanamke kumdharau jirani yake mwanamke, walau firsana shatin, hata kama ni kiguu cha mbuzi ampelekee. Firsan tumesema ni kiguu cha mbuzi ambacho kule bara wanakiita paya. Hata kama ni paya, kile kiguu cha mbuzi ambacho mwisho kinakuwa kimepasuka kama manati, kama alama ya kile chama fulani, sitaki kukitaja. Si paya bwana, paya ni kile cha chini kabisa, kile cha mguu anakoendea, sio hili la juu. Hili la juu asingesema walau. Walau maana yake anakusudia kama kwato au kama kongoro, kile cha chini kabisa anachotembelea mbuzi ndio firsan. Tumefahamiana? Sio hili la juu lenye mnofu, kile ndio akasema walau, hata kama kile apeleke. Na inaonekana kulikuwa kuna shida vitoweo baadhi ya nyakati pale Madina, mako uletewe kile ndugu yangu, Ni kama leo miguu ya kuku, kupelekea mtu miguu ya kuku. Sasa hivi imekuwa supu mashuhuri sana, usitikise sana kichwa. Siku hizi miguu ya kuku na shingo na utumbo supu nzuri sana. Basi hata kama ni kipaya kile kiguu cha mbuzi cha chini kabisa, asidharau, ampelekee jirani yake. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Kwa hivyo hata kama kitu kidogo basi apeleke. Zamani watu wazima, sijui mpaka leo desturi ipo huko mjini, ilikuwa mwezi wa Ramadhani watu wanapelekea naftari vile vipopoo vile, sio sema vitobwesha, sijui vitobwesha wengine wanaviita vipopoo vile, kwenye kisahani cha chai mtu anakuletea. Hawa jamaa hawa wa Kihindi wana faluda, sijui custard, sijui pudding, unaletwa kwenye kibakuli. Yaani vitu vya tunutunu hivi katika Ramadhani. Sijui kama siku hizi bado mambo yale yapo au yamepungua sana. Bado yapo mjini? Alhamdulillah, nitarudi tena huko kule ya kunifai. Haya. Kichro, Haya bwana. Kwa Kwa hivyo asidharau. Wa anhu, na kutoka kwake tena Abi Huraira, anna Rasul sallam qal la yamna jarun jarahu an yaghriza khashabatan fi jidari thumma yaqulu Abu Hurairata ma li arakum anha mu'ridina wallahi la armiyanna biha baina aktafikum muttafaqun alayhi. Ruwiya khashabahu bilidafati waljam'i wa ruwiya khashabatan bitanwini ala alifradi wa qawluhu ma li arakum anha mu'ridina yani an hadhihi sunnah. Kutoka kwake tena Abi Huraira anna Rasul sallam qala, kwamba mtume kasema la yamna jarun jarahu, asimzuie jirani jirani yake, an yaghriza khashabatan fi jidari, kugongomelea gogo katika ukuta. Unajua mji wa Madina ni mji wa vichochoro, kwa hivyo mtu inawezekana kabisa nyumba yake imegandana na nyumba ya mwenziwe. Sasa anataka kufanya kipenu au kipaa. Sasa kile kipaa, ili aweke kipaa lazima apate gogo au boriti agongomelee kwenye ukuta wa mwenziwe ili apate kuwezeka kile kipaa upande wake. Sasa yule jirani anasema, ukuta wangu sitaki, usinigusie ukuta wangu, acha hivyo hivyo. Umefahamu zile nyumba zinazo gandana gandana zile. Sasa mfano anataka kutengeneza jiko la hapa pauani tu, so lazima atengeneze kipaa cha kuzuia mvua kimekaa hivi. Sasa lazima aezeke kupitia ukuta wa nani? Wa mwenziwe. Kwa hivyo lazima yale magogo yagongomelewe pale, halafu ndo pasimamishwe na mataruma nguzo, halafu kipaa kije. Asimzuie jirani kugongomelea gogo lolote katika ukuta wake, ikiwa naye kwa upande wa pili anataka afaidike. Tumefahamiana vizuri hapo? Ilikuwa ile ni roho mbaya hasa walikuwa nayo Mayahudi katika mji wa Madina ule. Walikuwa na roho mbaya sana. Kwa hivyo usiguse hapa kwangu, japokuwa kuta ndo zimegusana. Ngumu kweli kweli. Haya, akasema an yaghriza fi jidari. Thumma yaqulu Abu Huraira, kisha Abu Huraira anasema mali arakum anha muridhina, kwa nini nakuoneni juu ya jambo hili sasa mmelipuuza, mnarudi tena kuzuiana. Wallahi la armiyanna biha baina aktafikum, na hapa kwa Mwenyezi Mungu nitayatupilia mbali kwenye mabega yenu hayo magogo. Mtu akimzuia mwenzake nikalikuta limeshukwa limeangushwa chini na kwenda alichukua na mpiga kwenye bega lake yule aliyemzuia mwenzake. Na Abu Huraira aliwahi kuwa amiri al-Madina, aliwahi kupewa ukuu wa mkoa wa Madina katika utawala wa Abdul Malik ibn Marwan. Kwa hivyo nafikiri maneno haya anaweza kuwa akayasema wakati anatawala kwamba mimi nikiona mtu kalitoa gogo la mwenzake kwa sababu kafanya kipenu, nitalichukua nimpige nalo begani yule alilolitoa. Anawatisha kwa ukali ili watu wanyooshe mambo vizuri. Muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari Muslim. Waruya, na imepokewa khashabahu, gogo lake badala ya khashabatan, bil idafati wal jam'i, magogo yake. Waruya khashabatan, na imepokewa khashabatan gogo, bitanwini ala alifradi, kwa tanwini kwa maana ya mufrad. Wa qawluhu, aliposema mali arakum anha mu'ridina, kwa nini nakuona nimepuza, yani ana hadhi sunna, na sunna hii ya kuwaruhusu wenzenu wagongomelee magogo katika kuta zenu ikiwa zimegandana, ili wajenge vipenu. Wa anhu, na kutoka kwake tena Abu Huraira, anna Rasul sallam qala, kwamba mtume kasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyaskut, muttafaqun alayh. Tena Abu Huraira anasema kwamba Mtume sallam amesema man kana yu'minu billahi, atakayekuwa anamwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhiri, na siku ya mwisho, fala yu'dhi jarahu, basi asimuudhi jirani yake. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na aliyekuwa anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, na amkirimu mgeni wake anayemfikia. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na aliyekuwa anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyaqul khairan, na aseme jambo zuri, au liyaskut, au anyamaze kama hana zuri la kusema, baya asiliseme. Zote hizi ni katika tabia njema, lakini kubwa leo somo la jirani. Kwa hivyo kipengele ile fala yu'dhi jarahu, asimuudhi jirani yake. Hadithi hii muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa an Abi Shuraih al-Khuzai radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut. Rawahu Muslim bihadha al-lafzi wa rawa al-Bukhari ba'dahu.
Hadithi hii na ile ya nyuma zinafanana. Kutoka kwa Abi Shuraih al-Khuzai radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, aliyekuwa na muamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyuhsin ila jari, na atende wema kwa jirani yake. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na aliyekuwa na muamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, na mkirimu mgeni wake aliyemfikia. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na aliyekuwa na muamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyaqul khairan, na aseme jambo la khairi, au liyaskut, au anyamaze kama hana la kusema. Rawahu Muslim bihadha lafdhi, kaipokea Muslim kwa tamko hili. Wa rawa al-Bukhari ba'dahu, na baadhi yake amepokea Bukhari. Na anayafungamanisha Mwenyezi Mungu mambo hayo yote ya khairi, Mtume sallam, mambo yote ya khairi anakumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya nini? Siku ya mwisho. Kama unamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi fanya hili. Kama unamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, hili liepuke. Kwa hivyo ni jambo kubwa sana. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka Bibi Aisha Mungu amradhi amesema, qultu ya Rasulullah, nilisema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna li jaraini, hakika mimi nao majirani wawili, fa ila ayihima uhdi, kwa yupi kati yao wawili nimpelekee zawadi? Wakati mwingine napata kitu nikimpelekea mmoja, mwingine siwezi tena kumpelekea. Sasa nimpelekee yupi? Na mimi jirani zangu ni wawili. Uko unasemaje time ya adhana? Time ya adhana ishafika? Haya, basi tumalize hili ili tupate kuadhini. Akasema fa ila ayihima uhdi, kwa yupi katika wawili nimpelekee zawadi ikiwa zawadi haitoshi? Qala, akasema ila aqrabihima minka baban, minki baban, kwa yule aliyekuwa karibu zaidi miongoni mwa wale wawili kwako na mlango. Yule mwenye mlango wa karibu na mlango wako ndo mpe kwanza. Kama zawadi ni moja tu, lazima mpe moja, mpe aliyekuwa mlango wake uko karibu zaidi na mlango wako, usende kwa yule wa mbali. Rawahu al-Bukhari, kaipokea Bukhari. Wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama khairul ashabi inda Allah ta'ala khairuhum li sahibihi wa khairul jirani inda Allah ta'ala khairuhum li jarihi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Na kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mungu amradhi yeye na baba yake, qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, khairul ashabi, mbora wa marafiki, inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, ni khairuhum li sahibi, ni mbora wao kwa yule rafiki yake. Katika nyie marafiki, akishakuwa yule anayekuwa bora kwa mwenzake, basi na kwa Mwenyezi Mungu atakuwa bora vile vile. Na kwa hivyo ili mjenge urafiki mzuri, basi kila mmoja ajitahidi kuwa rafiki bora kwa mwenzake katika mambo ya kheri na mambo yanayotakiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kule kuna aya inasema al-akhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqina, watu wa karibu wote siku hiyo watakuwa baadhi yao kwa baadhi yao ni maadui, isipokuwa wale waliomcha Mwenyezi Mungu katika ule ukaribu wao. Wamekuwa karibu katika jambo la kumcha nani? Mwenyezi Mungu. Hawa wataendelea kuwa marafiki na watu wa karibu sana, lakini wengine wote watakuwa hawana maana na ukaribu wao hauna maana yote siku ya Kiyama, kama ilikuwa jambo la ucha Mungu halijakaa baina yao. Kwa hivyo khairul ashabi, mbora wa marafiki, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu Taala, khairuhu, ni mbora wao, li sahibi, kwa rafiki yake. Kadiri unavyokuwa bora kwa rafiki yako katika mambo ya kheri, ndipo utakapokuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika hilo basi washindane wenye kushindana, kila mmoja ajaribu kuwa rafiki bora kwa nani? Kwa mwenzake. Akasema wa khairul jirani, na mbora wa majirani, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, khairuhum lijarihi, mbora wao kwa jirani yake. Yale yale, jitahidi kuwa jirani bora. Kila ukiwa jirani bora kwa mwenzako na kwa Mwenyezi Mungu utakuwa jirani bora. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna, na katika hilo washindane wenye kushindana, kila mmoja ajaribu kuwa jirani bora kwa mwenzake. Hadithun hasanun, hii rawahu Tirmidhi, kaipoka Tirmidhi, waqala, akasema hadithun hasanun, hadithi ni nzuri. Angalia hadithi nzuri kama hii ndani ya Bukhari na Muslim haimo. Ndio tunasema tusipige tochi kwenye masupermarket tu na maduka makubwa tukafikiri maduka madogo hawezi kuwa na bidhaa. Muona tanbihi yake, lazima utizame katika vitabu mbali mbali mbali. Inshallah taala tufike hapa na tunatanabahisha kuwa Jumapili inshallah darsa tutaipumzisha mpaka itakapo Ramadhani. Tutasoma leo, tutasoma kama tulivyosoma, kesho tutasoma na kesho kutwa inshallah tutasoma, alafu baada ya hapo tutapumzika tuje tuanze wiki ya mwanzo ya Ramadhani. Wassalamu alaikum.